Before Lovi ni predict that Lovi ata end up in an American jail. He was not out here making apologies. Ulicheki majuzi amemake an apology that he's fallen short of.
Short of grace.
Na alini reply igi, unaangalia time akini reply.
Uh-huh.
Yes, alafu
Kikwambia
kwanza talking of the prophets, kuna prophet alisema April tutakuwa na nguvu za kiume. April ulipepeta naye.
you guy nimekatembeza you guy.
Umekatembeza, si ndio?
Yeah.
Pia mimi nilikatembeza.
I think yeah, it was a very good month.
Yes.
Mm.
Alafu nani anaitwa nani? Wasio sisahau kulikuwa na bet ya Prophet Habakkuk versus Prophet Ndura Waruinge.
Mm.
Unakumbuka tukibet na yeye?
Mm.
Yeye alisema Ruto atafika mwisho wa June.
Wa June.
Alafu mimi prophet as the prophet Habakkuk nikasema atafika mwisho wa June and he'll be president till 2027.
Mm.
Who do people expect to win? Ndura Waruinge or Habakkuk? Wekeni hapo comments jo. So far my winning streak has been so good as Prophet Habakkuk. Orwoba nilipredict atatolewa, akatolewa. Like I'm on a winning streak. Yani saizi niko like shit, I just open up a church.
Yeah.
Because Lovi nilisema akiendelea na hiyo rate yake is going to end up in an American jail.
Mm.
Ali apologize. Ukiwatch hiyo video ya Lovi, you can see how the wife was so uncomfortable.
Mm.
Eh? Kuzulira yeye anadinyana huku nje.
Mm.
So unaweza notice from Lovi a lot of stuff unaweza notice from yeye ni msee iko addicted to ngono. So jua addiction ya ngono inakuwaga one of the hardest things to conquer. But once you conquer that shit, it's one of the most liberating things ever. Like there's nothing as liberating as just being able to be around women and not want to fuck them, no matter how beautiful they look, no matter how sexy they look.
Mm.
It's one of the best feelings in the world. Ile unaingiaga kwa building, iye anashanionaga, I think umeona the evolution of Mwafrika. Kwa zile siku nilikuwa angalia, angalia, angalia rasa, yeah.
Mm. Mm.
Siku hizi hata, you should notice I never even bring it up.
Niko sure sahii tungekuwa Iko Nini episode 45 tukisema like, subscribe.
Friday time kama hii iko nini?
Aya kungekuwa na Friday live.
Yeah, hakukuwa na Friday live.
I think hata tu, I don't think Friday tulikuwa tunaachana around 7.
Yeah.
Monday ni unaniambia the tales
The tales of the weekend.
of the tales you conquered.
So hii raya imekuwa ikimisbehave sana.
Mm.
So like from sermons zake, one of the sermons alisema ni there is nowhere in the Bible where it's written thou shall not have sex before marriage. Of course that's there.
Mm.
Najua because inaitangwa fornication, si ndio? So in the process amekuwa akicheat on wife wake. Kuna ule dem alitokea akisema that amekuwa akidinyana huku nje, si ndio? So now he had to make an apology. So he made an apology, a very bullshit apology.
Mm.
Oh, I'm not perfect. Oh, I'm not kwenda huko. You're over 40 years old. You can control your dick.
Mm.
If you can't control your dick at over 40, fuck off. Najua hivyo. You're not 22.
Mm.
You're over 40. At some point you have to master your whatever.
Kweli hata kuna country zingine juu hiyo yenye naonanga kama ile story ulikuwa unaniambia, whatever you're watching inaitwaje, What and Neighbors, like jamaa ndio lose everything.
Yeah. Yes.
Ulikuwa niambia hata nini, hata pension,
Your friends and neighbors. Yes.
hata pension inaenda ile side. Pia kuna country ingine, it's either if you're kama unaingia marriage, you know what you're getting into, ama mremain tu nyinyi upepetana tu, you're just boyfriend and girlfriend. Ai, but kuna nchi zingine yenye una lose kila kitu, that you have to move out na makosa si yako.
Yeah, 'cause hiyo I think 'cause hizi zake za Lovi naweza taka kujua, like even this $8 million house, is it registered under the church ama is it registered under his name?
Mm.
'Cause kama ni under his name, as a Christian he can't make the wife sign a prenup, si ndio?
Mm.
So nisha wife anatoka na the house. Unajua house huendeaga wife, eh?
Mm.
Hiyo inakuwaga standard.
Mhm.
Hii inakuwaga serious. Unaona kwa hiyo kwa your friends and neighbors, ila yeye kutoka job inapata wife akipepetwa, alafu hiyo bado ndio ina move out of the house.
Mm. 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 Yeye ni inapepetwa pia.
Like yeah, hiyo ndio inapepetwa na the government. So kuna hiyo nini? Kuna hiyo story. So Lovi akiendelea, 'cause shida ya ngono, I don't think it's something you can wish away. It takes a lot of self discipline to be able to fight your urge ya ngono.
Mhm.
So hii raya sioni kama itaifight your urge, 'cause hata nikichekia apology yake. So yeah, I still predict as Prophet Habakkuk, bado nasema he's going to end up in an American jail, 'cause what it's going to take one of the girls waleshadinya kutokea.
Mm.
And as soon as that girl kutokea na kupress charges, a lot of them are going to come out. Alafu sasa chances zake zitakuwa very low 'cause iko in a liberal state, na liberal state ndio zinakuwaga na zile stories za he used his power, oh, it was not consensual. Unajua hizo, he used his iko kali.
Ako nini? Oh, ako kali. Yeah. Oh.
So kila kitu itakuwa very rough for him, 'cause saizi of course kila kitu inaendea msi, inaendea vitu vibaya ni ira inaitwa Diddy. Yeah, so Diddy imekuwa very interesting case 'cause kuna hii joke nani alimake last year, Dave Chappelle. Dave Chappelle alimake ile joke ya ati Diddy, he's in so much trouble that he has a RICO charge alone. Unajua RICO, racketeering and nini inakuwaga, it's not a charge to face alone. So that's the reason why a few people think that he can end up not being found guilty, not because of anything but because of hii RICO charge, because RICO haifai kuwa solo.
Ile like eh.
But wasa wako US mtatuambia. So apart from RICO hafai kuwa solo, another thing nini wanamcharge nayo? So and a criminal enterprise. So an enterprise has to either be profit making ama make money from nini. So hizi vitu zake zote hakuwa na charge wase kuja hizo ma sex, whatever. Like there is no, haijaweza kuproviwa how it was an enterprise.
You are paying in other ways.
Nacheki. Yes, so what has been proven is he's a sexual pervert, but according to America's constitution there is nothing wrong with being a pervert.
Okay. Yeah. Ah, you told me some, yeah, of course.
Nacheki hizi vitu Diddy alifanya,
There's nothing wrong licking semen off men's bodies.
sinakwambia sasa hizo vitu amefanya, eh? Ingekuwa Saudi Arabia, ingekuwa saizi anangojwa na sword pale nje. Wako tu sasa, eh. Yeah, like, but in America they are legal. Nacheki. So history ya Diddy ni story nini sana, ni whatever, but it's such a sad story because ni sad from the perspective of how can you have that much money and end up like enjoying other men wakienjoy dem yako, like,
Cause hata even leave alone being a sexual pervert, but being a psychopath while at it.
Yeah.
Kuna raya fulani ilikuwa nasema, enyewe this guy had a lot of time. That used to manage a record label, sijui mabiashara gani, run wild parties.
Yes.
Kuna dude iko like, damn, I need to be active in life.
Ilikuwa na vitu mingi.
Nini Kid Cudi, si unakumbuka vile enyewe pia udema amepitia raya mob. So ile time ali find out like Kid Cudi, Cassie na mess na nani na Kid Cudi. So he goes over to the house.
Bombs that, oh, alienda kafungua presents, ile anaenda kafungua presents, eh?
In his house akazibwaga huko chini.
Stole nothing.
Yes, akaambia ati, hey, nini is in your house. And then went back ali
Gari ndo alipasua huku juu, alafu wakai Molotov cocktail.
akai yes, Molotov cocktail. He's what is it called? It was a what type of car? I don't know.
It was a Porsche.
It was a Porsche.
I think ni Cayenne.
Yeah.
Cayenne.
So few months later down the line, akaona ni aje they need to make peace. So he goes over to his house. Ati alikuwa nini, alikuwa anamwangalia from the window akidrive. Then this dude was just cold, amemwangalia hivi tu, then mikono ameweka nyuma, akaambia, oh, nini nini nini, this is all about nini, yeah, misunderstanding, okay.
Yeah.
So akamwambia, so now we made peace, what about my car? Akamwambia, what car?
Yeah. That dude was psycho, man.
What car? That guy was psycho. Kuna movie fulani inaitwa Get Him to the Greek. Unakumbuka those funny movies zenye sahii zinaweza nini, zinaweza end up under the Me Too umbrella. Get Him the Greek ilikuwa ni yeye, of course made an appearance, Jonah Hill na ile ingine ya Brito. It's weird. Kwanga humor yake inakuanga weird. Russell Brand.
Yeah.
Russell Brand. So it was all about trying to get nani owns a music label, na nini agent, they need to get character Russell Brand to perform somewhere, and it's Being super difficult. So nani, kuna character nani ana portray like this asshole on our music label. Na zile vitu anasema saa hii ndizo nasikia kwa testimonies. Because anashinda akiuliza nani, character ya Jonah Hill, "Are you trying to fuck with me? Do you like your man fucked?" Unajua sasa ukiona sasa this chilling testimonies zenye watu wanapeana, like you could see that face and he was not acting. Ye alikuwa anajitumia tu yeye mwenyewe kama method acting. He was just portraying a side of him that people do not know. I think I need to look for that movie and rewatch it.
I think I'll watch it again.
Yeah, because he was being a super asshole, na nakumbuka hata ukisema, "Hii dude ni rasa kwa hii movie," but little did we know
Yeah, 'cause nimeangalia. Yeah. In real life, man.
ana share a glimpse of what he can do ama who he really is.
Kuna raya fulani ya States ilido a whole compilation ya wase wale wame go through hell in Hollywood and the way Hollywood haikuwagi place poa. So kuna mtoi fulani alikuwa ni kwa Raven, ilikuwa ni something Simon ama si something so Raven. Kulikuwa na hii episode show fulani That's So Raven, kulikuwa na ule boy mdogo, si ndio?
That's so Raven. Okay.
So siku hizi nowadays he's a grown up and he's gone through some bullshit. Huo msee kuna time anasema like ati Diddy alifanya I had sex with, then anapatia na example. Hiyo, taja mpaka Busta Rhymes jo. Niko wuha. Ah. Sasa sijui if he was just talking shit. So there was that.
Ati Busta did what?
Ati pia Busta alikuwa involved kwa hizi nini za Diddy.
Yeah.
Yeah, this Busta moja.
Busta not there. Yeah.
So I don't know how true, 'cause hey, sikudanganyi. Hip hop na history ya bros before hoes guys like ati mpaka hizi raya za masculinity zinafaa kuwa rada jo. Hizi raya zinakuwaga put off by women, zinafaa kuwa rada.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo ni tena, did I hear from so kulikuwa na Busta Rhymes, but apart from that pia I think like oh, so msa alido ile compilation alafu bado akatumia ile video ya ile raya kwa inasema ati ilikuwa security ya Diddy, inasemanga ile record Diddy akidinya huyu msa anaitwa Orlando Brown, yes, kunasema Diddy ilichukuaga video ya Diddy akidinya Meek Mill, alafu anasikia oh no, alafu nasikia raya hiyo that American accent shit. All I heard was booties clapping.
Shit.
Na jamii nikiwatch sikuwa offended. Hiyo time niko like, damn, how will Ian listen to that new Meek Mill album?
Fuck.
Yeah, so there was that. Unajua uzuri ni I can't name a Meek Mill song, not even an album. Like, yeah, Ian, 1,000 shillings, man.
The funny thing is, no, yeah.
Name a Meek Mill song. So I'm sure sijui ya nini.
Did it that. We go like did it that.
So at least si mafans wa Meek Mill, so it's not
Puffin. I'm a puffin. I don't know inaitwa puffin or something.
yeah. But they used to wear nini matching shirts na Diddy.
First thing.
What hivyo? Meek Mill used to wear matching shirts.
Oh yeah. Kuna nini? Kuna picha zenye zili resurface. I think nani ndio alikuwa nani, the media ilipay attention naye sana because of the photo evidence.
Nani?
Eh? Nani anaitwa nani? Meek Mill.
Yeah.
And then after Meek Mill ilikuwa nani? French Montana.
Yeah. 'Cause
Zile raya zilikuwa zinakaa, yeah.
French kuna ile video moja vile walienda kwa Ellen. Alafu wewe ndio unaniambia story, ilikuwa anamfungua.
Alafu anamsaidia ku it's like
Yeah. Because I remember he told me that shit. So the funny thing is, he told me the story, but that image stayed in my head mpaka I'm assuming I'm the one who watched it. Kwa sababu alikuwa anafunguliwa tu shati.
You guys stays with you, eh. Sio alikuwa anaadjustiwa like sio kwa interview, and if you see something, maybe unaona kuna vile sija, maybe my jacket looks bad na nini, hey, Diddy is all there touchy touchy mpaka anamsaidia akuwe settled in.
Okay.
Sasa ukisikia ati how he got to working with Bad Boy Records, ati walipatana, Diddy liked his music, invited him kwa plane back to fly to New York, and he did that. So like I
Na the fact Diddy alikuwa anatry kudinya Terrence Howard, na Terrence is a light skinned dude.
yeah.
Montana is even I. Wow, ule Montana tuambie jo.
Yeah.
Yeah. Deno Papi iko Meek Mill ngoma zake huwa poa. Sawa jo, unajua sisi najua tuwezi jua ngoma za watu wanaochoreshwa saba hivyo.
You, me the first time tuko kwa nini? Tuko kwa set ya Tuko Macho the first day. So tumemeet the cast. Chile morning kwa 2016. The only dude nilijua ni Young Mutha. So unakumbuka Young Mutha?
Yeah.
Bro ya Olwenya. So nimeingia kwa van, of course, I'm assuming si wote ni maceleb. So the only dude I can talk to ni msee. So of course Jambi was there kwa trailer, kwa hiyo van, kwa Ikai. So tunabonga nini nini about the rap scene nini. So Mose used to love Meek Mill. I think he was the hottest new actor
Oh, okay.
by that time. So mi wamenitupisha rata nashinda nikisikia Meek Mill. Na was by the way, Meek Mill ni nini? Kwa like, buda hujui Meek Mill? Kwa like, for real mi sijui Meek Mill. Nikawambia I thought ni kitu watu husema ukiturn up. Maybe ukiingia kwa club unasema Meek Mill, Meek Mill. Nilichekwa.
Yeah.
I didn't know it was a person.
It is a person, man. I think it's because he's from Philly.
Yeah.
Na si tukisikia Philly.
So hata hiyo raia inakuanga imenisave kwa phone Meek Mill.
Say, si wacha nikuulize.
Yes, he's from Philly.
Philly rappers. Ukiambiwa name a few Philly rappers, who are you going to name? Philadelphia.
Philly, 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 Philly.
Apart from Will Smith.
Philly, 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 Philly. Nani? Nini wa Philly?
No.
Hapana. Philly, Philly, Philly.
There's an artist you used to be obsessed with, at least one of his songs, eh?
Yeah.
Some underground rapper. Of course, the Section 8 Egyptian is from Philadelphia.
Yeah.
Who's the Section 8 Egyptian?
Nani? Of course, Hero African Boy.
Kamachi!
Kamachi. Huyo ndio nilikuwa nataka kusema.
So Chief Kamachi. So tutapoteza watu. Lakini Black Thought, Roots.
Yes.
Nachiki. Nachiki nani ameandika Beanie Sigel. Nachiki. Freeway.
Yeah.
So kuna those like Philadelphia rappers. If I'm not wrong, pia nani waga msee wa Philadelphia? Huyu rapper huitwa nani? Msee wa Jedi Mind Tricks, Vinnie Paz. Kama siko wrong, Pazienza waga huko.
Yeah.
But of course the Roots, when you think about the Roots, think about Philly.
Vini. The Roots.
Nachiki. So tukitoka hapo, alafu now you want to take us kwa kina Meek Mill, it becomes really hard because you can try and imagine content ya kina Last Emperor, because Last Emperor pia ni yes.
Last time ni Philly.
So when you're talking about such rappers, alafu sasa now you want to take me to Meek Mill and all that thug shit.
Damn. Okay.
I don't want it because that thug shit I find it ikiwa super ignorant, and I think it's one of the reasons, like one of the stories tumebonga juu yake saa hizi. Yeah, pia kumsema Eve, one of the nini tumebonga juu hii story, ile story ya kimse fulani kilienda Checkers kikakosana na nini na msee, 'cause msee alikuwa anataka extra mayo, si ndio?
Yeah.
Kikienda kikimtandika risasi. And nijua these ignorant raps, like mi ni msee napenda hip hop kabisa, but coming to think of it, rap ime spread a lot of ignorance. Najua ime spread hizo stories za hizo maupumbavu za heshima na vitu kama hizo. Yeah, kuna msee amekumbuka mpaka corrupt. Yeah, corrupt ni Philly jo.
Corrupt, eh?
Cassidy, yeah, wasome kumbuka watu kadhaa.
Cassidy, eh.
Hao ni watu wa whatever, Waswahili.
Wa Philly maybe. Yeah.
Yes, so kuna nini? Yeah. Alafu yeah, I think before tuendelee, wacha tu remind wase siku hizi kitambo mko mnakatika sana mkiturushia M-Pesa alafu hatusemi majina yenyu. So vile tumeweka M-Pesa hapo nimecheki Mr. Matthew Otieno. Amesema iko nene. Matthew Otieno, asante jo.
Erokamano.
Asante, asante kwa kuturushia nini.
Mtu akituma atakuwa namwambia na lugha yake.
Kitambo. Yeah, so umeshasikia hilo kama ya Matthew. So mmoja akitaka kunini hapo ataturushia.
Kuna raia ananiambia ni D, ni D?
Sasa Redman, Redman ni New Jersey, New Jerusalem.
New Jersey, New Jerusalem. Okay.
Yeah, New Jerusalem had some interesting rappers. It was Redman, Pace One, Viro the Virus, one of the best to ever do it.
Pace one. Yeah. Yeah.
Damn. Like such rappers, ukisikiza kina Viro, mtu akuwekea Meek Mill, jo. Uko tu mmoja wa watu. Yeah. Mmoja wa watu anakaa ni kama amesha ingizwa vitu kwa matako.
Washashangiti. Nikawa shangiti kwa na baby oil.
Yeah.